Basi watu wa Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante Bwana wa majeshi sana. Wakati kama huu tunakwenda kujifunza maneno yako. Tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni tupate kulisikia neno lako. Mapepo yashindwe kwa jina la Yesu. Fungua akili zetu na ufahamu wetu tupate kuisikia neno lako. Asante Roho Mtakatifu kwa kunasikia. Asante Bwana wa majeshi kwa kunatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi watu wa Mungu, jioni ya leo nimekuletea kichwa cha somo kinasema, mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma katika Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 6. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana. Mtu asiwadanganye. Kwa nini Mungu anatuelezea? Kwa nini Yesu anasema mtu asiwadanganye? Leo uko mahali hapa, anaweza akatokea mtu akakudanganya baba, akakudanganya kijana. Ulikuwa na maisha yako tu, ulikuwa huna shida, ulikuwa huna chochote, ulikuwa na amani, lakini akatokea mtu mmoja tu ambaye shetani anamtumia akakudanganya. Sasa wewe utahangaika mpaka lini? Unafanya biashara upati faida, twende kwa mganga, akakupeleka akakuingiza. Ndugu zangu, kwa nini Mungu aendelee kusema kwamba mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyokuwa ya maana? Rizika na ile 200 unayoipata, unalala usingizi wa amani, kuliko kupata pesa alafu una shida, huwezi kulala ndani, huwezi kukaa na amani. Siku zote mali ya shetani ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu watu watakuona una gari, una hiki, biashara inaenda, lakini ndani yako we unalala chooni. Mtu asikudanganye, chooni mahali pa unalala. Una gari lakini hawapandi watoto wako, haipandi familia yako. Sasa hiyo ni mali. Ndio maana Yesu akasema hapana. Akasema mtu asiwadanganye. Watatokea mitume na manabii wa uongo. Watakwambia leta kucha, leta nywele zako za utosini na za sehemu za siri na za kwenye vikwapa upate baraka. Na wewe utapeleka. Kwa nini Yesu aseme hivi? Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyofaa. Ngoja tuendelee, tuone kwa nini anatuambia hivi. Haleluya. Uwe makini, leo nakuhubiria, kesho na kesho kutwa, alafu nakuja unakutana na hili jambo ambalo nimelihubiri. Utakumbuka kwamba hivi huyo mtumishi alikuwa ametumwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja twende Waefeso hiyo. Haya, mstari ule wa mnaendelea kwa maneno, kwa kuwa kwa sababu hiyo hasira ya Mungu huwaijia waasi. Mstari wa 7, basi msishirikiane nao. Mstari wa 8 nao unasema, kwa maana zamani nyinyi mlikuwa gizani, mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Zamani ule wakati hatujaokoka tulikuwa gizani, tulikuwa watoto waasi, tulikuwa watu tunatumikia waganga, tunaamini imani hiyo inatupeleka mbinguni. Tuliua, tuliroga, tulitukana, tuligombana, tuliwapiga watu tukawatoa meno, sababu tulikuwa tunasumbuliwa na kudanganywa. Tulikuwa walevi. Lakini sasa Biblia inatuambia mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyofaa. Twende huku, unasikia kuna mtume, kuna nabii, ana keki za upako, ana nyama za upako, Mali. Mtu asikudanganye, yeye akija anasema kwamba mimi naponya, muulize anayeponya ni Mungu au ni mwanadamu? Sasa hizi keki, mtu anakwambia leta ndizi, muulize shamba la ndizi wewe uliolipata ukalima kulisha maelfu. Mwingine anaingia chooni anajisaidia, kile kinyesi unanunua 200,000 kwa 50,000, kinyesi cha upako. Kule Kenya huko watu wengine huko, kuna mtume huko amewalisha watu kinyesi, sijui amefuga misukura inajisaidia, basi anawalisha. Lakini kwa sababu neno la Mungu hatulitaki, tunataka baraka, tunataka miujiza. Nakwambia ndugu yangu, jioni ya leo rizika na 200 yako unayoipata, alafu nalala usingizi wa amani kabisa. Na usiwazie wazie sana pesa pesa, yaani uwe na roho ya kuridhika. Masuala ya kuanza kusema oh, sijui mimi pesa hii ni ndogo, nakwambia kila wakati Mungu atakujibu. Kuna kaka mmoja amejiingiza Freemason. Alikuwa akiendesha bodaboda, anasema maisha yakawa magumu, mara sijui bodaboda mara nini, kaingizwa sijui na rafiki, nikamwambia twende kwa mganga. Yule kijana alikuwa na mke na mtoto mmoja. Alipofika kwa mganga akampa dawa yule mganga. Acha nikushuhudia hapa ndugu yangu. Kumpa dawa yule kijana, maisha yakaenda vizuri, akasema si bora. Hajakaa sawa yule mtoto wake kawa zezeta, yeye hana habari. Wanafikiri shetani anakupa mali ya bure bure mpaka utoe sadaka ya ndani. Yaani lazima utoe damu yako. Hajakaa sawa, yani akasema, yani nilikuwa naendesha napata pesa mpaka basi, mpaka nashindwa kuhesabu. Hajakaa sawa, mke naye kawa chizi. Yeye hana habari, bado hajafunguliwa ufahamu. Hajakaa vizuri na yeye mwenyewe. Kuja kurudi kule anamwambia mganga, wewe unafikiri nilikupa dawa ya hivi hivi tu? Lazima uelewe kwamba neno la Mungu hili utakapoliacha na kutaka utajiri, usipomtafuta Mungu utarisi mapepo. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye eti pata pesa nyingi, kwa nini unakuwa maskini? Hakuna mtu maskini hapa duniani, isipokuwa dhambi ndio inatufanya tuwe maskini. Mungu anakubariki vizuri, unauza, unafanya kile, anakukinga na ajali, lakini unamwibia zaka. Kanisani uendi. Wanafikiri kuna nini hapo? Hakuna. Ukipata pesa unaelekea kwao, wanakudanganya, oh, tafuta mke. Mke, mwana wako unatembea na wanawake mpaka basi, unatembea na wanaume mpaka basi. Ile neno limekwenda wapi? Mtu asiwadanganye, kwa maana wakati ule tulikuwa gizani, tulikuwa tukifanya dhambi ya kila namna, lakini leo hii tumeokolewa, tumekuwa watoto wa nuru. Una mali lakini hekima ya Mungu hamna. Unatukana, unasimanga, unapiga wasichana wa kazi kama huna akili timamu. Una mali, unamnyima msichana wa kazi chakula, unamsimangu. Ukifika ndani mwanamke, kwa sababu ya roho mbaya, unaanza kuongea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haya, una mvulana wa kazi, basi unataka kujifanya wewe ndo umemaliza hapa duniani. Kidogo tu umeuza, sije nini, ona vilivyokaa, basi kaa kwenye duka lako. Hekima ya Mungu, Mungu anatupa mali, lakini tunakuwa na sababu hii moja tu, roho mbaya. Na wewe uliye YouTube, mshika mwenzio hapo, muulize una roho mbaya au? Kwa sababu basi ana duka atasumbua watu. Mimi na kijana kaniibia. Umemwona na kuibia? Au unataka kuibia? Maana unakiri kitu ambacho hakifanyi. Yaani wewe utakuta mama akiingia ndani akakuta msichana wa kazi anakula. Yaani wewe umechukua nyama yote. Sije nini? Kwa hiyo wewe unataka nini? Mungu anatubariki lakini tuna roho mbaya. Mtu asikudanganye kwa maneno yasiyofaa. Umemwajiri mtu kuwa mnyenyekevu. Uwe na maneno ya hekima, mali yako ipate kusonga mbele. Yule leo Ajili wewe. Cheza na Mungu. Nakwambia pambana na Mungu. Mungu waga anajua kuyani kubadilisha kabisa. Leo unamuona fai, eti huyu nani wa kubarikiwa? Yaani wewe nimekupa kazi. Sijui umekwenda yaani kuna watu sijui walisomea chuo cha kuongea. Jamani wanaongea. Utafikiri alienda chuo cha kusomea kusimanga watu tu. Basi atakuja na marafiki hapo, ataketisha gari, ataanza kusema mmeliona ndio hili hapa nimeliajiri. Niliumbwa. Nakuuliza, niliumbwa? Mungu aliyemuumba anamjua. Unawadanganya watu, yani hili duka lote hili, sije hiki na kile, yani lilikuwa duka limejaa. Una uhakika? Masimango, msimpelekee chakula kule dukani alale njaa, ashinde njaa. Ngoja nikwambie ndugu yangu, tafute hekima ya Mungu, usitake kudanganywa kwa maneno yasiyofaa. Leo watu huko masaruni utakuta watu wanawasuka, wanawadanganya. Ndugu yangu, mimi nilikuwa na lisichana la kazi, livulana la kazi, nililiwekea sumu kabisa kabisa, likawa zezeta, nikalisukuma liende kijijini. Na wewe unatoka hapo kwa maneno yasiyofaa, likichwa limejaa kama mpira, unaenda kumfanyia mtoto wa mwenzio, ng'ang'ana kumuua, hauliki, umeweka kila sumu. Mimi nakwambia we shoga, acha. Huku wanamsuka hicho kichwa sasa, amekaa kwenye kioo anajiona. Yani shutu shutu, sijui vimekwenda vya kafyankori. Oh, sijui, unajua nini? Mimi nilimuua ili nipate utajiri. Kwa hiyo ukienda ukatafuta kijana huko, umweke kwenye bodaboda, na mabodaboda mwe mnaomba. Bodaboda unaiendesha inakutoka fara, ni pepo. Naenda kulipandilia shauri lako. Omba. Watu wanaua huko kuzimu, wanayaleta, alafu wameyasindikia, yanataka sadaka. Utakuta humo hospitali watu wamejaa, wamevunjika miguu. Aliyemtoa ni bosi, katulia tuli. Yaani hekima ya Mungu ikikosekana ndani yako, ndugu yangu, ndugu yangu, wakati ule tulijaijua nuru, tulitumikia miungu. Kwa wakati huu umeshaijua kweli. Baba, mama, badilika. Badilika. Mama, badilika. Kijana, badilika. Omba pasipo kukoma. Mimi huwa nawashuhudia sana, kabla Mungu hajaniita nilifanya kazi sana hizi za ndani. Kuna nyumba moja ilikuwa ikifika usiku, ni nyumba nzuri, unaweza ukasema malaika wanaishi humu. Usiku kukifika, ndugu yangu, natamani kuwa asubuhi haraka. Mara watu wanaoga, mara watu wanaongea, mara watu wanaosha vyombo. Ukiamka ukiangalia uoni, kumbe ni jumba la masadaka. Sina nyumba nimekutana nazo.
Manka unakuwa kama fala na wewe.
Lakini Mungu ili akae ndani yako, kusudi la Mungu tulikuwa tulijui.
Unalijua leo.
Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ikiwa ndani yako unafanya mambo ya ajabu. Usiku mara hujakaa sawa, unasikia mtu anasaga kabisa, kama sijui anasaga nini, unacheka. Ukiinuka kuangalia hamna. Kumbe wenzenu wanatoa sadaka ya majumba yao kuzimu, na wao unatamani eti nipate mtu mwenye pesa. Nakwambia, mwambie Mungu, nipe masikini mwenzangu, lakini usininyime amani. Huko naomba Baba, nipe mke mwenye hela, nipe mume mwenye hela. Atakupa mke mwenye hela, lakini utalala hoi. Shida.
Nyumba ya mlokole.